For now kabisa bana, star wako yuko kwenye microphone right now. Niko na Royal Doc in the building. Royal, nataka tuanze mastori back in the days kabisa bana, wakati unaanza kufanya kazi na DJ Gilo ambaye umefanya naye kazi nyingi sana sana sana, na chemistry yako na Gilo ni nzito kidogo. Hebu tuanze from the beginning venye mnapatana na Gilo mpaka mnakuja kuanza kufanya kazi. Refresh hizo mastori kwenye speaker, wanajeshi wajue tumepambana na tumepigana vitu vingi sana.
DJ Gilo,
Yeah.
kuna msee aliniambia kuna producer at that time alikuwa Mawanga.
Yeah. Alikuwa Mawanga. Oh, yeah.
Kuna Mawanga pale. Kaniambia twende tutembee.
Yeah.
Fact nikamwambia hata mimi huwa nafanya music, but ni ile music chini ya maji ile itango music chocho.
Yeah. Chini ya maji. Yeah.
Chocho nasema hata yeye ni msanii.
Yeah.
Tukaenda naye, yule jamaa alikuwa anaitwa Tifo.
Yeah. Tifo.
Ni msanii.
Which year is that again?
Tifo. Hiyo ilikuwa ni 29 hapo.
29 hivyo. I like that, yeah.
209, yeah. 209.
Yeah.
But Gilo nilikuwa namsikia tu bado.
Yeah.
Nilikuwa shule namsikia nini nini.
Yeah.
So tulipofika kapata DJ Gilo, kapata Keviano.
Oh, yeah. Keviano.
Nikapata Keviano, nikapata Tomless.
Oh, yeah. Yeah.
Nikawapata pale. Nikasikia hata hawa wako sawa, wako vizuri kabisa.
Wako vizuri. Yeah.
DJ Gilo venye alitupokea nikaenjoy sana, nikaona huyu tunaweza fanya na
Yeah. Reception yake ilikuwa nzuri, vibe yake ilikuwa right.
nikamuomba namba, unajua nikupelekana, nilikuwa nimepelekana.
Yeah. True story.
Nikamuomba namba, then nikamwambia nitakupigia Saturday.
Mm. Yeah.
Hiyo Saturday sikupiga.
Yeah.
Ikapita one week.
Yeah.
Nilikuwa najisolidify tu pesa nini nini.
Yeah, unajipanga bla bla bla.
Na yeye najipanga panga nini nini.
Nakubali.
Mwezi ikaisha.
Yeah.
Akapigia DJ Gilo.
Mm.
DJ Gilo akaniambia at that time ndio alikuwa ameshikisha Coco Savannah, sijui kama unaikumbuka.
Yeah, I remember the vibe, man. Nakumbuka kabisa bwana hiyo.
Kashikisha sana Coco Savannah pale.
Mm.
Kampigia akaniambia tuwezi onana leo juu kuna pahali naenda.
Yeah. Kuna maelekezo.
Hakuniambia naenda Coco Savannah, aliniambia kuna pahali naenda.
Yeah. Yeah.
But jioni nipigie.
Yeah.
Nikampigia hiyo jioni, nakumbuka ilikuwa Friday.
Yeah. Yeah.
Kampigia akaniambia kuja tao, kuja Coco Savannah.
Yeah.
Sasa nashindwa. Huyo ananiambia nakuja, nakuja kivipi bana?
Wapi hapa? Yeah.
Sina ngoma, sina nini, lakini kuna zile nimeandika kwa kitabu yani.
Kwa kitabu tuko nayo, kwa notebook na nini. Yeah, man.
Akakuja tukapatana naye huko, akaniambia hata nataka nikupe slot hata ufanye mambo yako hapa.
Yeah. Hapo bado hujarecord bado. Yeah.
Sijarekodi hata.
I like that.
Keviano kwanza au sasa ndio tulikuwa tunajua kama wasanii wakubwa, ni mastaa unaona.
My star at that time. Yeah.
Kakuta Keviano nikamwambia sasa hapa kunaendaga aje?
Yeah.
Keviano akaniambia hapa ni ujiaminie na chenye uko na.
Kenye uko nayo.
Chenye uko naye ndio utatoa.
Yeah.
Nikamwambia safi.
Yeah.
Ngoma yenye nilikuwa ni record, hiyo ndio niliperform.
Yeah. Hiyo ndio uliperform pale.
Ilikuwa inaitwa Repent.
Repent.
Ilikuwa inaitwa Repent.
Mm-hmm.
So wakanikia instrumental hapo.
Ukaipiga freestyle ile bado.
So na ndio unajua sasa ndio mara yangu ya kwanza kufika stage unaona.
Yeah. Yeah.
Tukatoka hapo kaanza the people the nation hear this, me only want to give out the message of the Lord. I gosh, the people the nation hear this, me as you repent.
Yeah.
Sasa shidi wangu sina sasa nini hii ni freestyle tu nachapa unaona.
Bado hujarecord. Hii ni freestyle ambayo inakuja, yeah. Unplanned, hukujua unaenda hata kuperform na nini.
Sikujua sasa ndio naanza.
Yeah.
Nikaanza get rid of this, me tell you all the people. I man me don't want to look like me judging me only concern about the children of tomorrow. Them coming soon, them fight Kenya burning, them try to run. Militia do all over, destroying their body, their life and their future. The leaders of tomorrow now living in the ghetto, right back in the village. Their people, them are suffering, no food to eat. Them lacking medication. Can't you see this? Don't you see this? Repent, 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 repent. Hey! Yeah.
Ukashangaa vipi? Unajua kwenye verse yenyewe ni unaongelea almost everything ambayo iko mtaani, maghetto na nini, big verse.
Sasa,
Watu walireact aje, you know?
ilipotoka hapo, hey, watu wakashindwa, huu mzee ametoka wapi?
Hauja record bado. Remember that.
Sijirekodi, sijirekodi.
Yeah.
Hata DJ Gilo mwenyewe unajua wako amesikiza,
Yeah.
akawa na mshangao, akaniambia aje, kesho nipigie.
Yeah. The following day sasa.
Nipigie kesho ukuje studio.
You know, eh?
Sikumpigia saa 4, akanipigia yeye mwenyewe. Akaniambia kuja turekodi ile freestyle yenye ulichapa pale.
Akakukole. Ile ambayo ulifanya. Yeah.
Nikamwambia sasa sina do, Nikuja, akaniambia wewe kuja.
Yeah.
Nimesema wewe kuja. Kafika kule. Akaniambia sasa kitu tutafanya, tutarekodi then maelekezo nitakuambia vile tutafanya maelekezo mengine lala.
Maelekezo mengine chapter 2, yeah. Nakubali.
So ngoma yangu ya kwanza si ndio hiyo sasa nikatoa.
Ndo uka record Repent. Lakini ile Repent ama Repent sio ya kwanza ambayo ulifanya.
Nikatoa. Hiyo ni hiyo sasa ya kwanza. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa.
Yeah. So ilitoka from a freestyle ambayo ulifanya from, you know.
Ni ile freestyle nilifanya, naona ndio sasa nikatoa song.
Yeah. Ukatoa sasa ikatoka.
Kutoka hapo
Hebu tuongee na mwanajeshi kwanza kwenye simu. Nianze ni vipi?
Niaje?
Vipi vipi vipi? Naongea na nani? Unasikiliza tuko wapi?
Naongea na mchunguzi Njoroge.
Yes sir, mchunguzi. Mambo vipi leo bro?
Mambo fresh barida, labda nyinyi hapo studio.
Tuko salama. Tuko na msanii Royal Doc. Hebu mwambie kitu bana.
Hello sir.
Niaje bro?
Niko fresh baridi, labda yako
Niko. Mimi niko poa kuliko jana.
kuliko jana kama leo.
Fresh kabisa.
Leo umetuandalia gani mtu wangu?
Vitu zinakuja hapa, yani hata sidhani kama utatoka hapo.
Yeah, kwa hivyo utakuwa unatuweka sawa
Vitu zinaanguka. Leo lazima niweke sawa.
kabisa mtu wangu.
Mchunguzi, mchunguzi kina nani unawakaribisha leo kwenye vibe?
Sasa mimi yeah,
Faster faster tukiendelea.
waja nikaribishe Klado, kuna Sylvia, kuna Baba Brian, kuna mwenzangu hapa yenye tuko locked in hapa joint, tukianza na Eli wa Masembe, kuna Jacob na Mlachake, Tom na Murioki.
Yeah. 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 Asante sana. Yeah.
Alafu niko na mwenzangu hapo hivi hata kwa majina tu peke yake.
Hebu mpe simu tuongee. Ni mwanajeshi, lazima tuongee na wanajeshi.
Vipi kiongozi?
Nianze afisa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Asanteni sana kwa kuendelea kusikiliza radio yetu na kuiweka hapo kila siku. Tunashukuru sana.
Haya, asante, hata mimi nashukuru.
Asante sana. Wewe na mimi daima.
Si ndio?
Kabisa kabisa kaka.
Huyu ni Jose.
Jose, asante sana.
Watu wangu
Yeye.
Yeah.
ni mshikilie hapo, mimi nawaaminia kabisa. Mimi najua mtatuletea kitu smart sana yenye itatuweka sawa
Yeah.
Safi.
Asante sana mchunguzi. Wewe na mimi daima.
kabisa.
Jose naye anaongea. Turudi kwa hiyo story ya Repent. Wakati Repent inasikika for the first time, haijafanywa kama official record, haujairecord, haujaiweka kabisa bana sauti kwenye mic, lakini tayari ushaiperform mpaka ukaona reaction kwenye watu wanaichukua na nini.
Yeah. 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 Yeah.
Wakati umeirecord ukaitoa sasa kama official song, reaction yake ilikuwa tofauti ama bado watu walipokea na ule uzito ambao ulikuwa nao before?
Okay. Venye mimi nilidhani itakuwa haikuwa hivyo.
Yeah.
Nilidhani so nimetoa song, so tayari mimi ni superstar, unaona kuna ile joto nilikuwa naye, kama watu waliipenda kule, so hii lazima wataipenda zaidi.
Superstar, you know. Yeah. Wataipenda sasa hata zaidi. Yeah.
Kitu sikuwa najua, lazima ni work on it.
Lazima you work on it.
Lazima ni work on it.
I like that.
So kwa akili yangu nilidhani nimetoa song, so people will follow me, hiyo ndivyo.
Imeisha. Yeah.
So mimi nitakaa kwa nyumba, watu watakuwa tulisikiza song, kumbe lazima ni push hiyo song.
Iende hata ifikie watu wengi.
Lazima ni push. Hiyo ndio kitu sikufanya, na admit.
Talk to me about hiyo angle ya kupush that song years ago 209.
Je.
Kusukuma ngoma ilikuwa rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani?
Na ilikuwa vizuri sana kwa sababu ni msanii alikuwa anajituma.
Yeah.
Lazima uende uban CD yako na sijui chocha nini nini.
Hakuna hizi too easy.
Hai.
Sasa hivi iko too easy.
Sasa hii tu hizi ati sasa hii natoa ngoma naweka kwa by the way, hata sasa hiyo sikuwa na channel ya YouTube hizo, noma.
YouTube na nini, yeah.
Na lazima ungechukua CD yako, ukitoka hapo utafute msee, akupe speaker, ufanye mambo yako yani kwa ground.
Too easy sasa hizi. Man. Yeah.
Hiyo siku lazima ungejituma tu kwa ground. Hakukuwa na
Big time. Hakukuwa na mambo mengi ambayo tuko nayo sasa hivi.
aje.
Maredio ku appreciate mangoma za Nakuru at that time ilikuwaje? Baadhi ya stations ambazo zilikuwa zinapiga ngoma za Nakuru mtaani ama nje, kama unaweza kumbuka.
Nakumbuka ngoma yangu ya kwanza ilichezwa 1FM.
1FM Nairobi, eh?
1FM hiyo siku hata ilituma sikwenda kazi, nenda kazi aje.
Yeah. Unaona
Aje.
wakati ngoma imelia kwenye speaker.
Ngoma imelia kwa aje. So okay. So hiyo recording tu ndio niko naye, hiyo ndio hiyo ndio niko naye.
Yeah.
Na ukumbuke ni kutumia nilitumiwa na si ati unatumiwa saa hii. Ni recording mtu alirecord na simu.
Na simu redio ikipiga ile.
Unaona? So hiyo ndio unachukulia unaenda kwa msee wa Cyber cyber hivi anakuwekea na bado unajua unalipa.
Yeah, inawekwa.
Na sasa hiyo kuna hiyo kasumba yenye ati sijui mtu atatoa, ataipirate ngoma yako.
Kuna mape.
So uko hapo tu bumper, yani mtu asikuwe na kopi ingine.
Ah man. Tumetoka mbali yani. Na huu muziki ambao tunaufanya tumetoka mbali. Ma stories za mtu kuiba ngoma yako,
Sijui ati mpaka
ndio ukiiba kwenye movie shop kuna mtu anaweza iba hiyo. Mwenye movie anabaki na copy ujue lazima.
eti mwenye movie anapaka.
Yeah.
So hiyo kuna hiyo kanini, kumbe utakaa hivi, kumbe ukumbuke saa hii si kama hiyo siku unatoa song saa hii, ukipita hivi kama kuna hii vile nilitoa hiyo She Want.
Yeah. She wants it.
Nilitoa kama leo,
Yeah.
kesho yake ninakuta msee ananiambia, "Hey, congrats.
Yeah. Already ako nayo.
Congrats nini."
Sasa hizi ukitoa ngoma sasa iko kila mahali unaweza supply Boomplay, YouTube, TikTok na kuna watoto wazuri ambao wanafanya ma challenge na nini, so it's too easy right now.
Toa kila pahali, kila pahali, Boomplay iko TikTok kila. Ndio hivyo. Si ka siku ile. Siku ile lazima ungeenda kwa ground, lazima fike kwa ground.
Ah man.
Yaani hata ngoma yako kufika kwa redio.
Ah, hatari. Unajua the reason why tunapiga hizi mastori kwenye vibe yetu ni story kama hizi ambazo tunatoa right now. Tunajaribu kukumbuka kabisa bana impact ambayo tumekuwa nayo kwenye mziki, lakini wewe ambao umeona hiyo era na hii era tena uko in a very good position ya kuziongelea, which is a very good thing.
Kabisa.
So nafikiri msanii ambaye yuko saizi kama wewe unaona uzito ambao tuko nao, even though iko too easy right now, bado stories za maybe kwa sales unauza sana lakini pesa hazikufikii, challenges bado ziko tu kama nisikiza peke yake.
Kwa sales, Exactly. Master ya Skiza. Na nafurahia sana kwa sababu Skiza yangu every month lazima inilipe.
Lazima hebu hold that thought kidogo, tupige ile Repent. So ile vibe ni kubwa sana hiyo mix kile.
Yeah.
Kuna ngoma inaitwa Repent ya Royal Doc, imetoka from Royal Doc, lakini saizi She Want It, no, the brand new one, you know what I'm saying, imetoka kama 2 months ago, to enjoy nayo leo kwenye kipindi, lakini hebu tu refresh, tuanze na Repent kidogo bana, courtesy of DJ Adox the Spinner's King. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote, 0707306155 ama 0734360120. Hizo ni namba za SMS, lakini pia ni namba za simu, unaweza ka call live in studio tuongee, tujue tunafanyaje kabisa bana. Mimi ni mshauri wa rais kwa mambo ya burudani. On the other side yuko DJ Adox, DJ mwenye gharama sana kwa industry ya bei nafuu, lakini kwenye mic ya pili yuko star wako ambaye leo anafunguka kwenye speaker zako for the very first time, by the way, Royal Doc, ambaye by the way anasimama na Big Heart Music. Repent ndio hii hapa kabisa bana, vibe kama lote.